Bweni la wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kiislamu iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam imeungua na kuteketeza vitu vyote vilivyokuwa ndani, na ikiwa pamoja na vitanda, masanduku, nguo, madaftari na vitabu vya wanafunzi. Taarifa zaidi inafafanua hapa. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya viongozi wa shule hiyo wamesema moto huo uliibuka ghafla usiku wa Ijumaa, lakini walifanikiwa kulitaarifu jeshi la zimamoto ambalo lilifika mapema kuuzima moto huo kwa kushirikiana na wakazi wanaoishi jirani na shule hiyo. Viongozi hao wamethibitisha kuwa moto huo haukujeruhi mwanafunzi yoyote na wote wapo salama na wanaendelea na masomo kama kawaida, huku vyombo vya usalama tayari vimeshafanya uchunguzi wa awali ambapo vimeshauri kuimarishwa kwa ulinzi kwenye eneo linalozunguka shule hiyo.
Tunachoshukuru Mungu, wanafunzi wote wako salama salimini na wanaendelea na programu zao zingine.
Kwa hiyo kimsingi, kwa mtazamo wa kibinadamu na wa kiharaka haraka, tunaona ni kama vile kuna ni tatizo kidogo limefanyika, ima basi bahati mbaya na mtu au mtu kwa kukusudia, lakini wasemaji wa hili itakuwa ni vyombo vya ulinzi na usalama.